Wetu kuhakikisha tunakuja kutetea taji letu kwa mara nyingine tena.
Unadhani ubora wa Young Africans uko wapi? Kwa sababu hii ni mara tano mfululizo mnamfunga mtani wenu ambaye ni giant pia kwenye soka letu.
Ubora ni kuwa na umoja, ni kuwa na umoja kuanzia mazoezini lakini mpaka wakati wa mechi. Tulikuwa na umoja leo hali ya juu, yani kila mmoja akamaliza 100% kwa umoja wetu. Na mimi ndio kitu ambacho sisi tumeingia nacho na kitu ambacho kimetupa matokeo.
Unadhani kipi kimebadilika katika mchezo huu, dabi hii ya leo na dabi nyingine ambazo umeshawahi kuzicheza?
Nisi leo tumecheza kikubwa zaidi. Tulikuwa stahamilivu lakini tulikuwa tukipata tulikuwa tunatumia zile, manake tulikuwa tunawazibu kwa kile ambacho tunakuwa tunakipata.
Kamanda, kuna ugumu gani umemkaba Mukwala pamoja na Ateba?
Yes.
Wewe kama beki walikupa ugumu au ulitimiza majukumu yako kama mwalimu alivyokuambia?
Cha kwanza nilitimiza majukumu yangu nikishirikiana na wenzangu, lakini ugumu ulikuwepo kwa sababu kucheza na striker ambao wana run katika mashimo, lakini pia walikuwa wanatumia nguvu, lakini kwa umoja wetu na ushirikiano naamini imeweza kutusaidia kupata matokeo na kuwa na defense nzuri.
Kipi ambacho najivunia Bacca pengine msimu huu ndo hivi ambavyo mmetamatisha mkiwa mabingwa kwa mara nyingine tena?
Ni kujitoa tu. Kikubwa ni kujitoa, kitu ambacho mimi najivunia. Najitoa kwa timu yangu, najitoa kwa ajili ya furaha na nchi. Yeah.
Mara ya mwisho umefunga Zanzibar dhidi ya Dodoma Jiji. Unarudi tena Zanzibar. Unaambia nini mashabiki wa Zanzibar ambao Jumapili itakuwa kwenye finali?
Mashabiki wa Zanzibar kwanza nipende kuwashukuru kwa mchezo ambao uliisha dhidi ya Dodoma, lakini tunarudi tena kama finali. Jitokeze kwa wingi. Hii ni wakati wao. Leo wadau wametimiza wajibu wao, lakini tarehe 29 na kila kitu kwa vizuri inshallah.